Hello, hello. Karibu tena katika hii YouTube channel. Nimewakaribisha nyote nyinyi ambao mtapitia na kuiona. Leo naenda kuwafunza jinsi ya kuomba. Kwa maana unapata watu wengine hawajui jinsi ya kuenda mbele za Mungu. Watu wanaomba vile haistahili, ndio maana unapata saa zingine Mungu hajibu maombi yetu kwa sababu hatuendi mbele yake vile inastahili. So nataka tuangalie kitabu ya Mhubiri 5 sura ya kwanza. Inasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Na tukienda 2 nayo inasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yu mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Sasa tukiangalia hii tutaitafsiri hivi kana kwamba unapoenda mbele za Mungu unafaa ujiandae kwanza, unaenda hasa kuombea nini ama jambo gani? Kwa maana unapata watu wengine wanaenda mbele za Mungu, yani we unaanza kuomba tu, kuomba tu, kuomba tu, yani mwelekeo wako wa maombi hauna msimamo. Mara unaombea hili, mara hili, mara hata we mwenyewe ukiambiwa ni nini hasa huwa unaombea, you can't explain. So leo hii nimewaambia, nimewaletea hii niwatabirie kana kwamba ukienda mbele za Mwenyezi Mungu uende kwa unyenyekevu na ujiandae unaenda kuombea nini. Ukishajiandaa unaombea nini, ukuwe na utaratibu wa maombi yako, utajibiwa kwa haraka. Kwa maana saa zingine kunao watu huwa wanaomba mpaka wanaanza kulalamika, mbona mimi ninaomba na sijibiwi? Inafaa ujiangalie na kujitunza jinsi hii Mhubiri 5 ya kwanza imesema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Unaweza kuwa unaenda kwa maombi, unaweza kuwa unaenda mbele za Mungu, kumbe unaenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kabla ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, inafaa we mwenyewe ujiandae, ujue leo ninaenda kuombea hili kwa utaratibu, unaombea jambo gani, ili hata Mungu ajue anakujibu nini. Kwa maana saa zingine maombi yetu yanaenda polepole kwa kutojipanga kimaombi. So ndio tumeambiwa katika hiki kitabu cha Mhubiri 5 na ukienda 2 nayo inasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Ukienda kwa maombi, ukiongea na Mungu, sio lazima uongee maneno mingi. Ndio maana nimewaambia unajua ni jambo gani hasa unaombea. Maneno 2 3 is enough. Lakini unapata watu huwa mtu anaomba, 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 unaweza omba hata wanawa. Unaomba nini? Omba maneno machache lakini ya maana. Unajua hata Mungu, unajua Mungu anajuanga ni nini hasa mafikirio yako yanaomba nini. So si eti ni lazima umuombe maneno mingi mingi mingi, story mingi. Hapana, hata kwa Biblia tumekatazwa. Kwa hivyo ni vizuri ulimit your words kwa maombi. Mungu atakujibu haraka. Maombi yako yawe na mwelekeo. Kwa hivyo siku ya leo nafikiria nilikuwa niwaongelelee juu ya kuenda mbele za Mungu na ujue unaomba nini. For example, wacha niwapee example ya maombi sasa.
Tuseme kuna jambo unastahili kuombea. Tuseme for example unaomba Mungu akupee gari. Ni example, nawaambia example. Unaomba Mungu akupee gari. Ustahili kuanzia kuomba gari. Ndio utaomba, oh Mungu nipee gari nahitaji. Mungu atakupea hiyo gari. Mungu akishakupea gari, wewe mwenyewe sio driver ama hauna driver. Ukishapewa hiyo gari tena ndio unaanza kufanya nini? Kutafuta driver wa kuiendesha hiyo gari ama kutafuta mahali itakuwa inalala. Mambo kama hayo. So inafaa sisi wenyewe tujiandae kabla ya kuenda mbele za Mungu. Kwa maana unapata watu wengine huwa wakienda mbele za Mungu wanaropoka. Wanaropoka, oh, wanasema oh sijui nini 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 nini. Yani you just say, yani unaongea tu yani baba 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 baba. Hapana, haistahili hivyo. Inastahili uende kwa unyenyekevu mbele zake Mungu na ujue unaombea nini. Unaenda ukijua unaomba nini na unaambia Mungu ninaombea hili jambo. Utaona Mungu akikujibu maombi yako kwa utaratibu. Lakini maombi yako kama hayana msimamo, wala uko hapa unaruka, uko hapa unaruka, unajua sasa hata Mungu anashindwa anakujibu nini. Kumbuka Mungu hawezi akakujibu maombi yako yote once. Ombea hili na hili, that is enough. Step by step. So nafikiria kwa mwenye hakuwa anajua jinsi ya kuenda mbele za Mwenyezi Mungu, nimekupea kwa utaratibu na kwa maombi usome hicho kitabu cha Mhubiri kuanzia 5 kuendelea. Uta benefit something from there. I wish you all the best.